Mwaka 1964 visiwa vya Zanzibar vilifanya mapinduzi siku ya tarehe 12 Januari chini ya rais wa kwanza Abeid Amani Karume. Hivyo kila mwaka wanaitenga siku hiyo kwa ajili ya kusherehekea mapinduzi ya Zanzibar. Kama ujuavyo, kila sherehe ina aina tofauti ya kusherehekea. Sherehe ya Wachaga haiwezi kakosa mbege, sherehe ya Wamaasai haiwezi kakosa nyama, na sherehe ya Mzaramo haikosi ngoma. 2004 ikapitishwa aina mpya ya kusherehekea mapinduzi ya visiwa vya marashi ya karafuu. Kombe likaanzishwa na jina likaitwa Mapinduzi Cup. Wahusika ni klabu kutoka Zanzibar na Tanzania Bara. Mwaka 2013 zikajumuishwa timu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Soka likawa ni sehemu ya kusindikiza pati ya mapinduzi. Timu ya Yanga ndio ilikuwa bingwa wa kwanza wa michuano hii 2004 wakimtandika Mtibwa Sugar mabao 2-1. Wakapita mabingwa wengi sana akiwepo Mtibwa Sugar, Simba Sport Club, URA, Mlandege, ila Azam ndio bingwa wa kihistoria kwa sababu kwenye kabati lake kuna makombe matano ya kombe la Mapinduzi. Hawa miamba wa Kariakoo ambao mnawajua, Yanga na makombe mawili ya Mapinduzi na Simba Sports Club na makombe matatu ya Mapinduzi. Michuano hii ilipoteza mvuto pengine kwa sababu timu pendwa za Kariakoo, Simba na Yanga, zilipeleka vikosi B. Na kwa sasa ni 2025, kombe linaendelea tena kupiganiwa, ila wahusika ni wageni wa michuano hii, ni timu za taifa. Kwa upande wa Tanzania Bara, Kilimanjaro Stars chini ya Mwalimu Muhammad Ali, na upande wa Zanzibar ni Zanzibar Heroes chini ya Hemedi Suleimani Morocco. Hiyo ndio historia fupi ya mapinduzi ama kombe la Mapinduzi. Kila la heri Zanzibar katika kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar. Dr. Miki Double M 13 ndo mwandaaji na msomaji wa makala hii fupi yenye historia ya mapinduzi ya Zanzibar na kombe la Mapinduzi.